Kauli mbiu yalikuwa ndio maisha ya Simba Sports Club huko nyuma, na zilitusaidia sana kutengeneza hamasa kwa ajili ya kuwaita mashabiki wetu. Ziko kauli mbiu nyingi ambazo tumezitumia, kuna Totoa, kuna Woinda, zilikuwa nyingi. Sasa msimu uliopita wakati tunajipanga kuanza maisha ya kauli mbiu, kuna timu nyingine na zenyewe zikaiga maisha ya kauli mbiu. Wakaja na Return of the Champions. Sasa tukasema huku ni kutukanisha kauli mbiu. Kwa hiyo sisi ili kujitofautisha na wao, sisi wacha tuachane na maisha ya kauli mbiu. Na tukasema ya kwamba tukizindua kauli mbiu ya msimu ambayo pia na yenyewe tunakoelekea tutakuja kuachana nayo, kwa sababu hii leo ukitafuta kauli mbiu ya msimu ya Man City huwezi kuipata. Kwa hiyo tukaamua kuachana na maisha ya kauli mbiu ya match to match, tukaamua kuwaachia wadogo na wenyewe waishi na maisha ya kauli mbiu kwa sababu wameshaiga kutoka kwetu. Kwa hiyo na sisi tukawaachia. Bahati mbaya wao kauli mbiu ambazo wanazianzisha na kuzitumia haziwasaidii, wanafungwa kila siku. Sasa haiwezekani Simba Sports tuwe na kauli mbiu alafu wengine wawe na jua na mvua, wengine wawe sio na remontanda. Sasa inakuwa haina maana. Kwa Simba lazima tuwaachie hawa wengine wafanye mambo yao ya kitoto. Simba Sports Club to concentrate kwenye ubora wa wachezaji. Kwa kuwa sisi tumefanikiwa, kwa hiyo wao wanapaswa kujifunza kutoka kwetu. Sisi hatuwezi kujifunza kwa mtu aliyefeli, tutakuwa tunarudi nyuma. Kwa hiyo wao wana mengi ya kujifunza kutoka kwetu, waone ni kwa namna gani Simba tunafanikiwa kwenye mechi hizi za kimataifa.